Kwa majina naitwa Honorable Helen Chepkwony, First Women Representative ya Kericho County. Na siku hii ya leo tumekuja hapa Chelal Tea Factory. Tumekuja kwa malalamishi yetu kwa directors wa Tea Board na wa KTDA na Kenya mzima. Kwa sababu gani? Directors wetu wawili ambayo hata hiyo directors hawajatosha ku make any decision. Hatuna board, board yetu haijachaguliwa after the separation ya Litein na Chelal, na walitaka kuhimiza sisi tununue Korara Tea Factory ambayo imecollapse kwa muda wa miaka karibu 5, na hatukubali na hatukubali, na tumesema no. Tumesema no. No. No to purchase of the Korara Factory. Tunataka kuambia those directors hawa wawili wetu kwamba hawana uwezo wa kulazimisha sisi tununue Korara ambayo imeshinda hata watajiri ambaye ni billionaires kununua hiyo factory. Kwa hivyo sisi farmers hatutaki deni kwa deni nyingine ambayo bado tunayo. Sisi hata hatujajisimamia sisi peke yetu kwa sababu hatujajaza bodi wetu wa Chelal Tea Factory. Kwa hivyo deni nyingine kwa deni nyingine hatutakubali, hatutakubali. Kwanza CS wa agriculture ambaye ulikuwa Mamul hukupitia Chelal usikie malalamishi yetu, na tunakuomba na PS mmoja wenu akuje ground aje atuulize kwa nini tumekataa mambo ya purchase ya Korara Factory. Sisi wakulima tumewanyanyaswa. Hata tukizungumza saa hii, factory zingine wanipatiwa bonus kubwa. Sisi tulikuwa less than 20, 17 shillings, na tunaambiwa bado tuna deni. Na ya mwezi tulikatazwa kupatiwa shilingi 30, tukapatiwa shilingi 26, na tuliwaomba watupatie 28, wakakataa. Sasa tunauliza, kama wanasema hakuna pesa, pesa hii wanataka kununua Korara inatoka wapi?
Bas, kwa majina mi naitwa Linus Wilfrida Langat. Leo hii tumekuja upande huu kwa kighafla. Madirectors Lona na Kwendet waliitisha mkutano huu juzi, na kama kawaida mkutano yeyote ikitaka kuitishwa lazima ipewe muda, lakini tulishindwa kwa nini waliharakisha mkutano wa leo kutuita, hatukuwa tumejipangia. Na ya staajabu ni ya kwamba wao walikuwa wanataka kutulazimisha tununue kiwanda cha Korara. Kiwanda hicho ni kiwanda ambacho zamani sana kilizimia. Sasa tunashindwa ya kwamba kwanza tukiwa Chelal hatuna chai ya kutosha. Tuliona ya kwamba wako na interest yao. Kwa sababu mpaka wa sasa hatujapata kile pesa ambayo tuliomba ama tulihitaji tulipiwe kama malipo ya kwanza. Tulikuwa tumesema tupewe malipo ya kwanza ya shilingi 30 kwa kilo, na tuliomba hayo. Wao wenyewe madirectors walisema hawana pesa ya kutosha hiyo. Ikawaje sasa wamepata pesa ya kununua Korara? Kwanza kiwanda hicho ni kiwanda ambacho kilishinda matajiri wengine kununua hayo. Sisi tuko na shida yetu ya Chelal. Chai haijajaa Chelal. Na inatakikana aje tuende tukatafute mahali pengine, ili hali kiwanda chetu bado inahitaji chai mingi.
Walijaribu kuwaeleza wakulima ya kwamba hiyo kiwanda ya Korara itanunuliwa ili wakichunia substandard quality ambacho sisi hatuwezi kubali. Sisi upande huu tunaita hiyo mong'irito. Na sisi kama wakulima wa Chelal tumepitisha ya kwamba lazima tuendelee na factory yetu ya Chelal, tuwe tukichuna chai ya quality ya hali ya juu.
Yangu naitwa Joel Kimwena Mabwai, natoka kaunti ya Kericho, sub county ya Litein, kiwanda ya Chelal Tea Factory. Shida ambayo iko hapa ni matatizo ya kuenda kununua factory nyingine inaitwa Korara, na hatutaki, na hiyo factory imefilisika sana, ako na deni mingi, na tena kiwanda ya Chelal haijatosheka na chai, ana receive 50,000 kilos per day, tena less than. Kwa hivyo hatutaki Korara na Lona director na anaitwa Kwendet anasukuma sisi huko chini tununue hiyo, na hatutaki. Na tena pesa zetu ambayo tunakula ni 26, ameongeza 26 badala ya 30. Kitu ambayo tunakuomba sana President wetu Ruto, tunakupenda Bwana William Ruto, tunakupenda kabisa, utusaidie na naibu yako CS Rono ambaye alikuja hapa siku moja ndiye alitatua shida ya kugawanya Litein na Chelal, ndio tunafikia hii, asante. Lakini saidia sisi muangukie Chelal, mtatue hii matatizo ambayo iko Chelal. Hata shida yenye iko Chelal ni kubwa sana, utusaidie kabla haijafungwa hii factory, kabla haijafungwa hii factory.
Mimi kwa majina naitwa Mr. Dennis. Mimi ni mkulima wa hapa Chelal. Saa leo kama wakulima tumekataa kwa kauli moja mambo ya hiyo Korara tumekataa. Kitu ingine tumekubaliana kama wakulima ya kwamba kiwanda chetu cha Chelal ndio tuna supply chai peke yake. Mambo ya kununuliwa factory ingine hatuwezi kataa, hatuwezi kubali, tumekataa. Saa kwa hivyo kama wakulima, kauli yetu tumekataa na tumekataa. Asante.
Kwa majina naitwa David Rotich, mkulima wa Chelal CL 09511. Leo katika kiwanda cha Chelal tuliitwa juzi kama wakulima wa Chelal na factory unit manager, na tulifika kwa factory asubuhi kitu saa 3, na tulipatwa na butwaa kama wakulima kwa sababu kuna goons ambayo walikuwa wamenunuliwa na walikuwa walevi sana. Madirectors wenye wako wawili ndio walikuwa wamelipa hao kuvuruga mkutano wa leo ili wakulima sauti yao isisikizwe. Lakini nataka nishukuru wakulima kwa sababu wakati hao walifurusha watu wenye walikuwa wanatoka Nairobi wakaenda pamoja na hao wa directors, wakulima wakakaa chini na wakaamua kwa sauti moja bila vurugu yoyote kuwa hawatanunua Korara. Tumekataa mambo ya Korara kama wakulima wa Chelal, na tunatoa ilani namna hii. Directors wenye wako wawili wasithubutu kutulazimisha kama wakulima wa Chelal tununue Korara. Sisi tumekataa, tumetoa sema kwa sauti moja, hatutanunua Korara. Wasichezee pesa ambayo ilikatwa kwa wakulima wa Chelal like 350 million yenye iko kwa reserve account. Tumepata juzi kuwa wanataka kutumia hizo pesa vibaya ambayo iko kwa account ya Litein. Wakulima waliamua kuwa hiyo wapewe kama interim 350 million yenye iko kwa mwezi hii yenye inakuja ya 6.
Power! Power! Farmers power! Makiale! Farmers power! Makiale!
Makiale!
Waende! Hiyo madirectors wawili waende! Waende! Shenzi kabisa! Shenzi kabisa! Shenzi kabisa!
No to purchase! No! No to purchase! No! Asante.
Haya, ongetaboten any, ongetaboten asikenyoru results. Ongetaboten. Asanteni sana. Bas, bas.
Tok komie noting'en kandoikwok chuto chukoilewenech oin. Amache Litein ko kwamwae ale sisi tunaenda Canaan, haturudi wapi?
Haya, asante. Haya, ongetaboten any, ongetaboten asikenyoru results. Ongetaboten. Asanteni sana. Bas, bas.
Yes.